Karibuni kwa ibada ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 6. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Joseph Wandati, mchungaji wa Lighthouse hapa Mariakani. Karibuni kwa kipindi cha neno la Mungu ambacho tutaenda kupata kutoka kwa kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 2 kuanzia mstari wa kwanza. Ningependa kusoma neno la Mungu kisha baadaye tutaomba. Mstari wa kwanza unasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Mstari wa pili inasema, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Wacha na tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umetupa kibali, umetupa neema Jehova. Umetupa nafasi ya kuwa salama na kuwa hai siku ya leo. Wengi wametamani ya kwamba wafike lakini hawakufika, bali kwa huruma zako Mfalme umetukirimia uzima, umetupa nguvu hata za kusimama ili kuweza kulihudumia kanisa lako. Asante kwa ajili ya watumishi wako wanaoenda kusikia neno hili. Naomba Mfalme ukazidi kunena na wao, hata Bwana kuwapatia kibali na kuwapatia kubadilika, ili Jehova tujue jinsi yalivyo makusudi yako katika ulimwengu wa roho. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo na mwenye kutenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Neno la Mungu katika kitabu hicho cha Timotheo, Paulo akiwa anaongea na watumishi wa Mungu waliokuwa katika kanisa la Efeso na wakiwa wanasimamiwa na mchungaji wao Timotheo, Paulo anasikia kumuhimiza Timotheo kwa jambo moja, na hilo jambo ndio ningelipenda kuliongelea asubuhi ya leo. Anasema ya kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Katika huo mstari unapata ya kwamba mtumishi Paulo anaongelea suala la maombi kwa kitu ambacho kinastahili kupewa kipaumbele. Na ndio maana ametumia neno kabla ya mambo yote. Anasema kabla jambo lolote lingine halijafanyika, wacha kwanza tuweze kufanya jambo la muhimu. And to that anasema kwamba maombi ni kipaumbele cha mtu wa Mungu. Anasema ni vizuri watu wa Mungu waweze kuwa waombezi ama watu wanaoomba. Na katika haya maandishi anayoandika, huyu mtu wa Mungu hayuko katika hali nzuri sana ya kwamba anastahili hata kuombea wale wakuu wa nchi, kwa sababu walikuwa wanamtesa wakimtupa huku na huku na kumtatiza na kumweka gerezani. Lakini pamoja na hivyo, mtumishi wa Mungu anasema kwamba basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani ziweze kufanyika. Wakati anapoongea kuhusu dua, anaongea kuhusu maombi ambayo mtu anastahili kuomba kwa sababu ya wengine, na pia anastahili kuomba kwa sababu ya maisha yake mwenyewe. Na katika masuala ya maombezi anaongea kuhusu jinsi ambavyo watu wa Mungu wanastahili kuomba kwa sababu ya kusimama kwenye pengo kwa mahitaji ya wengine, kwamba mtu anahitaji, hilo hitaji sio lako, lakini wewe unasimama kumuombea ili aweze kupata upenyo. Wakati mwingine unaona mwenzako anapitia kwenye hali ambazo si za kawaida, unasikia kuguswa na kusukumwa ya kwamba usimame kwenye pengo ili kumuombea yule mpendwa ili aweze kupata kupenya katika hali yake anayoipitia. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba ni vizuri kwamba tupeleke supplication zetu kwa Mungu katika ule mstari wa kwanza. Anasema dua, but pia tuweze kujiombea wenyewe, lakini pia maombezi yafanyike kwa sababu ya wengine. Na wakati kama huu katika nchi yetu ya Kenya ni kwamba ni vizuri tukumbuke watu wa Mungu na tukumbuke hata watu ambao hawajamjua Mungu katika maisha yao, kwamba wewe ambao umemwamini Yesu Kristo, ni vizuri kujua sehemu yako katika kanisa ni wapi, ya kwamba wewe unastahili kuomba kwa sababu ya maisha yako mwenyewe, na uombe kwa sababu ya mahitaji yako wewe, na kisha uombe kwa sababu ya mtu mwingine aliye na mahitaji. Na ndio Paulo anajaribu kusema kwamba ni vizuri watu wa Mungu wajue ya kwamba the first thing should be left to be the first things. Kitu cha muhimu Kinastahili kubaki kuwa ni cha muhimu. And for this matter anaongelea kuhusu maombi na anasema maombi yanastahili kubaki katika hiyo nafasi ya kwanza. Anahimiza kwamba watu wa Mungu wanastahili kuomba. Na mtu akigraduate kama anaweza kwa mfano akaomba kwa ajili ya maisha yake ya kiroho, akaomba kwa sababu ya mahitaji yake ya kimwili, mahitaji anayohitaji. Naenda mbele za Bwana naomba kwa sababu Bwana nisaidie niweze kukua katika imani, na pia naenda mbele za Bwana nikiomba Bwana nisaidie kwa sababu ya mahitaji nilionayo. Kisha naenda mbele za Bwana kwa ajili ya kuombea mtu mwingine ambaye ana mahitaji. Hiyo inakuwa ni greater graduation, kwa sababu watu wengi sana hata wao wenyewe pia hawajiombei. Lakini ili kufika kuombea mwingine ni vizuri kujua kwamba na wewe umeshajiombea. Mahitaji yako umeyaweka kwa Bwana. Mahitaji yako ya kimwili na ya kiroho umeweka kwa Bwana. Umeomba Bwana akusaidie kwa ajili ya mahitaji ya kifedha ulionayo, na kisha umemwomba Bwana nisaidie kwa ajili ya maisha yangu ya kiroho. Alafu kisha unaomba ya kwamba Mungu akusaidie kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine ambaye unamuona anapitia kwenye hali ngumu. And so Paulo anaiweka wazi ama anaweka wazi zaidi akisema ya kwamba hayo maombi yafanyike, na pia tuongeze maombi ya shukrani. Shukrani ni wakati umebarikiwa na kitu. And hapo ndio kuna kuanga na kizaazaa kwa Wakristo. Wakristo wengi wanabarikiwa, lakini kukumbuka kushukuru ni msamiati. Na watakuwa hawajakosea sana, kwa sababu katika Biblia kuna wale jamaa 10 walioponywa ukoma. Maandiko yanasema kwamba mmoja wao tu ndiye alirudi akashukuru, na Yesu aliyekuwa amewaponya akauliza, je, hawakuwa 10 hao? Mbona mmoja tu amekuja? Tena yule aliyekuja hata sio Mwisraeli, alikuwa ni mtu wa taifa lingine. Kwa hivyo unapata kwamba katika maisha ya watu sehemu ya kushukuru ni ngumu sana. Lakini Paulo anasema ni vizuri tushukuru. Mfano, umeombea jambo, Bwana amekusaidia, ulikuwa unataka kupata mahali pa kujenga na pengine umepata mahali, hata kama hujajenga, lakini shukuru Mungu ya kwamba nilikuwa nimemwamini Mungu kwa sababu ya kupata mahali pa kujenga na nimepapata. Kwa hivyo nashukuru kwamba Mungu amenisaidia. Kwa hivyo cha msingi ni kuomba ya kwamba Mungu, ni kushukuru ya kwamba Mungu amehusika katika kusaidia. Ni vizuri kutoa shukrani kwa Mungu kwa sababu ni Mungu anayetusaidia. Hatufanyi mambo kwa nguvu zetu wenyewe. Hatufanikiwi kwa sababu tuna nguvu wala tuna uwezo wala tuna fedha. Tunafanikiwa kwa sababu Mungu ameweka mkono wake juu yetu, na ndio maana tunafaulu. Maana kuna wengine hawafaulu, lakini kwamba unapokuwa umefaulu ni vizuri kushukuru Mungu. Na ndio Paulo anasema pamoja na shukrani ya kwamba shukrani zifanywe na watu wa Mungu. Shukrani zifanywe na watu wa Mungu. Kushukuru ni muhimu kwa sababu unaposhukuru unapata zaidi. Mungu anakuinua zaidi. Lakini usiposhukuru ni kama mtoto ambaye umemnunulia peremende, alafu ulipopatia peremende ukamwambia nipe kidogo, na yeye anakataa nayo, kwamba yeye mtoto yule hana shukrani, hajui kwamba wewe ndio ulimpa. Lakini kanuni ya kushukuru ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Na pia anasema ya kwamba mstari wa pili anasema kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani. Paulo anafika mahali anaombea wale wafalme, wale wenye mamlaka, wale wakubwa wa nchi wanaosimamia, wanasiasa, administrators, wale ambao wanasimama wakiongea na watu. Naamini ya kwamba kabisa wanahitaji maombi, na mimi na wewe tunastahili kuwaombea ili waweze kuwa katika mkondo mzuri wa kuiongoza nchi, maana pasipo hivyo haiwezekani nchi kwenda vizuri. Wakati mwingine tunaweza tukalia tukasema tukasema, lakini ukiangalia vizuri unapata kwamba katika nchi yetu tuko na amani zaidi kuliko nchi zingine, kwa sababu kuna watu wanaomba kwa ajili ya nchi hii. Kuna kanisa limesimama na kuomba kwa sababu ya nchi hii. Na ndio maana wanapokuwa wameinuka wanataka kufanya mambo yao, wako na hofu kwa sababu wanajua kuna watu wanawaona. Unajua katika serikali ya Israeli ya zamani palipokuwa panakuwa na nabii wa Mungu, mfalme alikuwepo, ama palipokuwa na mfalme katika nchi palikuwa na nabii, na kazi ya nabii ilikuwa ni kuangalia makosa na kurekebisha. Lakini siku hizi unasikia mhubiri anasema mimi nataka kuwa rais. Unasikia mhubiri anasema mimi nataka kuwa mbunge. Unasikia mhubiri anasema mimi nataka kuwa kitu hiki.
Shida ni kwamba wanapoenda kule, kwa sababu ya hali vile ilivyo pande ile nyingine, wanaathiriwa na wale walioko huko na wanapotelea huko na wanakuja wakiwa tena wamejeruhiwa, hawawezi kumtumikia Mungu. Na hiyo ndio shida kubwa. Lakini naamini ya kwamba mtu wa Mungu hastahili kuenda kujiingiza katika mahali pa maongozi ya nchi. Anastahili kuomba kwa sababu ya nchi. Alafu yule kiongozi wa nchi anastahili kuendelea kuongoza nchi akitumia maombi anayopewa na huyu mhubiri ambaye anamuombea. Na hivyo ndivyo jinsi kanisa linaweza likasimamisha utawala wa nchi. Sio kwamba mtu anasema mimi nipe nafasi niende, mimi nikifika huko nitabadilisha. Ngoja nikwambie, kuna wengine walikuwa humu ndani yetu wakapata vyeo, hata si vyeo vikubwa sana, kansela tu anaenda, akienda anaenda mikutano haji kwa ibada, na yeye ni mchungaji, anapotea mpaka siku atakapoanguka. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba mtu wa Mungu hastahili kujichanganya pande ile, lakini mtu wa Mungu anastahili kuomba kwa sababu ya pande ile, ili maongozi yaongozwe vyema, ili tupate maisha yaliyo ya ustahifu na amani. Na yeye inawezekana tu kama wewe utakumbuka ya kwamba usikuwe na tamaa kusema nataka kwenda kupata zile pesa. Hapana, zile zina laana, saa nyingine zinawachana nazo. Wewe omba Mungu awasaidie wale watu, waweke nchi katika mazingira ambayo biashara inaweza fanyika, kazi zinaweza zikafanyika, maisha yanaweza yakawa sawa, na hilo litaweza kuwa ni jambo zuri. Usitamani kule, tamani kuwaombea viongozi. Ndio Paulo anasema katika huu mstari, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Kwa ajili ya wafalme, rais wetu, mkuu wa nchi yetu, maombi yaombwe. Tufanye maombezi kwa ajili yao, tuwakumbuke mara kwa mara tunapoomba, ili Bwana wasaidie wao waweze kuiongoza nchi. Kwa hivyo nimesema tu kwamba ni vizuri kuweka mambo ya kwanza kuwa ya kwanza na yazidi kubaki kuwa ya kwanza. Maombi ni jambo la muhimu sana. Mpendwa, unastahili kuomba. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote, na maana ulipoamka asubuhi unastahili kuomba kabla hujafanya lolote lile. Usiamke tu mbio kama ndege na ukaenda bila kujua ya kwamba kuna Mungu aliyekuamsha asubuhi. Kuna wengi hulala wasiamke tena, lakini unapokuwa umeamka, ina maana Mungu imemkarimu Mungu ndio ukakuwepo. Kwa hivyo ni vizuri kumshukuru Mungu kwa sababu amekupa neema ya kuwa hai. Wacha Mungu akusaidie asubuhi ya leo ili uweze kutambua ya kwamba mambo ya muhimu ama mambo ya kwanza yanastahili kusalia kwa ya kwanza, na ni maombi, dua, sala, shukrani. Wacha Bwana tusaidie, tukumbuke kuyafanya ili tukue na tuweze kumshukuru Mungu pia kwa sababu ya serikali yetu kujaribu kuangalia hali ili kuweza kurudisha ibada zifanyike. Namshukuru Mungu kwa hiyo, na tunaomba ya kwamba Bwana aweze kutusaidia kuweza kufanya kila jambo kulingana na hali vile iko, ili kanisa la Mungu lisibaki nyuma. Pia nashukuru Mungu kwa sababu ya wale ambao walikuwa wamefurahia sana hali hiyo ya kukaa nyumbani, na pia kuna wale ambao walimiss church, wamekosa tu kanisa na wanahitaji kuabudu. Mungu awabariki sana. Naamini huu muda tumekuwa itakuwa kama funzo kwetu, ili tujue ya kwamba wakati kitu kinakuanga taken away kinakuwa cha muhimu sana. Watu wa Mungu, jipeni moyo. Bwana yuko tayari kutenda mema. Wacha tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi njema tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umetenda mema kwa ajili yetu, umetubariki Mfalme, umetuponya magonjwa yetu, umetuondolea mizigo katika mioyo yetu Mfalme. Asante kwa sababu ya uzima ambao umetupa na kwa ajili ya yote ambayo Mfalme umetenda. Asante kwa sababu ya rais wetu wa nchi pamoja na wote wanaotawala pamoja naye. Baba, tunawaombea ukawape kibali na kuwasaidia Mfalme, ili wakaipeleke nchi kulingana na mapenzi yako. Nakushukuru kwa sababu hata ya jimbo letu la Kilifi pamoja na gavana, tunakushukuru kwa sababu ya wote wanaosimama ili kuweza kufanya kazi. Naomba ya kwamba Mungu ukapate kuwasaidia ili kila jambo wanalolifanya lisiwe kwa sababu ya wao wenyewe, bali likawe kwa sababu ya watu wanaowatawala. Asante kwa sababu ya kanisa letu. Nakumbuka watumishi wa Mungu wanaoabudu mahali hapa, tunawaombea Jehova mahali walipo, wasaidie. Endelea kuwatenda mema na kuwainua na kuwapa kibali. Watie nguvu Mfalme wa ajabu, ili wakutumainie Bwana. Wacha wafunguliwe Waweze kuona jinsi ulivyo wema wako katika maisha yao. Wacha Bwana shetani apate kuaibika na kushindwa katika jina la Yesu. Mipango ya kuzimu ambayo inapangwa kwa ajili ya kanisa, tunasimama kinyume nayo katika jina la Yesu. Kila vita ambavyo kanisa limepigwa, Baba, tunatangaza ya kwamba vimekwisha katika jina la Yesu Kristo, na ya kwamba watu wa Mungu watasimama wakiwa na nguvu, sio kama mwanzo, watasimama kwa sababu this is the second glory. Wacha Bwana utukufu huu mpya ukawe una nguvu kuliko ule wa kwanza. Sante kwa ajili ya watumishi wako wanaokutumikia kwa bidii na kwa juhudi, wape nguvu na neema ya kusimama kwa ajili ya kutumikia wewe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.